Mnyama anaambulia alama moja katika uwanja wa Azam Complex. Lakini KMC pia wanapata alama moja kwenye uwanja huu huu. Simba wana complain kwamba huu uwanja wao hawana bahati nao kabisa na wanatamani wangeenda kuona wanacheza hata Zambia huko. Hawa walio mbele yangu ni mashabiki wa klabu Yanga ambao wao wamekuja kuangalia nini? Burudani. Eh bwana, mambo vipi mzee mwenzangu?
Mambo safi, tunamshukuru Allah, jambo limeenda kama tulivyotarajia.
Yani kama ukisema kama ulivyotarajia, yani wewe ulikuja hapo kwa unatarajia nini?
Pointi 1 au pointi 3.
Tatu ziende wapi, moja iende wapi?
Messi nilikuwa KMC.
Ah, wewe KMC.
Yani hii jezi ya Yanga, si ndio? Lakini nilikuwa KMC. Sehemu yote kwenye blaza, kwenye mkopo unakuwepo.
Ah, kwenye mkopo?
Unakuwepo.
Ah, kwa hiyo wakati unakuja leo ulikuwa unajua ukitizama KMC ulikuwa unaona kabisa bwana mnyama atoboi hapa.
Yani ni rahisi bro, yani kwamba kwenye matokeo, yani mimi ninaamini kwamba Simba na KMC wanafanana kasoro uongozi. Sawa?
Hebu rudia hapo.
Simba na KMC wanafanana. Umeona? Kasoro uongozi tu kwamba Simba wamewazidi kwenye labda kulipa mishahara, kufanyeje, yani management ya timu, wana viwanja vizuri vya kufanya mazoezi, umeona? Kimpira wako sawa.
Kwa hiyo ndio kuniambia kwamba hawa nyinyi mliwapiga tano hawa. Hapa hapa mliwapiga tano. Leo wenzenu wamepata sare. Huu uwanja nyinyi mna nini nao? Sababu mshauchezea sana. Simba wanasema uwanja mmeuchezea.
Blaza, nani mwandishi nisikilize bwana. Kwamba usiseme kwamba uwanja tumeuchezea, si ndio? Mimi naamini uwanja wa Azam, si ndio? Uwanja wa nani? Uwanja wa Azam. Si unanielewa? Alafu kitu kibaya, Yanga anafanya mazoezi Avic Town. Avic Town kuna nyasi bandia?
Mimi mgeni ndio niambie, sijai kufika Avic Town.
Hakuna nyasi bandia. Sawa. Bunju kuna nyasi bandia. Simba kila siku wakishuka kwenye basi tunaona kabisa wanaenda zao na madeli yao, nyasi bandia ndio wanafanya mazoezi. Tunaona 90% kuliko hata kwenye nyasi OG, umeona? Kwa hiyo utasemaje kwamba kwenye uwanja wao kwamba hawezi kucheza huu, sisi tunaweza kucheza uwanja huu. Ushanifahamu?
Swala sio nyasi bandia wala sio nyasi asili. Swala huu uwanja mshaufanyia manuva sana nyinyi.
Hakuna hicho kitu blaza. Nisikize basi blaza. Mbona sikiza kwanza. Unataka uongee ukweli. Ngoja kwamba. Ngoja basi nisikize basi.
Mashabiki wa Simba wanaongea kila siku kwamba uwanja huu hatutaki, hebu tukacheze Zanzibar, hebu tukacheze Zambia.
Nisikilize basi. Nisikilize basi.
Mashabiki wa Simba tena wakiongozwa na Kisugu washaukataa uwanja. Au wewe mgeni wewe?
Sugu ni nani kwenye Simba?
Kwa hiyo mechi ya leo kwa ni mechi ya kwao?
Wao uko ugenini.
Wako ugenini. Mechi ya nani?
Uwanja ambao una shida.
Ngoja, mechi ya nani?
Watu wa Kinondoni.
Ya KMC. Basi ndio hivyo, kwa sababu KMC uwanja wanaotumia ndio Chamazi, si ndio? Wakubaliana na kile kitu ambacho walichokutana nacho kwamba bwana, yani unajua nyinyi waandishi wa habari, mbona mnapotosha vitu? Msiseme kwamba uwanja sawa, nyinyi tumefanya kitu fulani.
Hatupotoshi vitu. Huu uwanja
Sema uasilia wa timu. Tupeleke kwenye uasilia wa timu.
Timu hawana.
Sasa blaza, kitu kinaonekana. Onana juzi alifunga pale, alioga dawa nyingi. Umeona kazi? Leo kaja hapa kucheza ndio asili yake Onana ndio ule. Umeona? Yaani yule Onana ni Sako ambaye alochangamka. Yaani kuondoka tu Sako ndio hivyo. Umeona? Issue ndio iko hivyo. Yaani kuna vitu viongee vya vitu vya kweli.
Kwa hiyo kumbe timu tu hawana Simba. Sio swala la uwanja Chamazi wala sio uwanja wa Complex.
Juzi
Wenyewe hawana timu.
yani timu yao tu ndio iko vile. Wewe uwezekani ukaona kina Pacome, una kina Aziz Ki, alafu unasema uwanja huu, unasema uwanja huu mbaya, utakosa kupata matokeo. Blaza, tuheshimu mpira na tuheshimu KMC wanachokifanya.
Na ule uwanja wa Uhuru na Benjamin Mkapa mpaka Oktoba mwakani.
Ndio
Sasa inabidi mnyama atafute uwanja wa nyumbani.
Ndio vizuri sasa. Ndio vizuri.
Sasa atadondokea hapa.
wapi?
Si hapa inabidi adondokee.
Aje hapa.
Aje.
Hawezi kuja.
Kwani nikuulize kitu?
Aje hapa.
Nikuulize kitu?
Hawezi kuja.
Nikuulize kitu?
Ataenda wapi mnyama?
Nisikilize kwanza.
Niulize.
Nisikilize, au mashabiki unaona wewe hapa wote wafikiri wanaojiwa hao? Hivyo vikao.
Kuna vikao vya dharura.
Vikao tangu huko nje, tangu ndani tuko ndani. Vikao vinasema kwamba jamani tugome uwanja tusije. Umeona kazi? Sasa unagomaje wakati KMC ndo anakwambia mimi nacheza hapa? Au Azam anakwambia mechi yangu ndio inacheza hapa na mechi ya Azam inachezwa hapa.
Ndio mwenyeji wako.
Wenyewe wanagomea mechi zao za nyumbani hizi, sio hapa.
Uwanja wao uko wapi? Uwanja wao uko wapi?
Kama nyinyi tu.
Basi kubali kupelekwa unapotaka wewe.
Kama sisi. Ndo basi ndo hivyo. Ukubali
Kwa hiyo inabidi wapeleke hata hapa letwe tu, si ndio?
Yeah.
ukiolewa.
Nini?
Ukiolewa.
Wewe ukiolewa. Ukiolewa?
Naenda kokote kule.
Sijui. Wewe akiolewa mtu?
Ndio hivyo, una moja mke wangu tunahama hapa.
Naenda kokote anapokuhitaji mwenzio.
Sisi hapa tunahama.
Kwa
Sema ndio hivyo, turudi pale pale kwamba tuseme uasilia wa timu.
Ndio.
Simba uasilia wa timu yao ndio ile. Unajua mimi watu niwaambia, watu siku unajua tumetukanwa sana ile siku bado msemaji wao anaambia jamani, wanapiga tu makofi jamani, Onana tusamee. Yule kipao Mpemba nani yule?
Tusamee.
Ayubu, sio Ayubu, sio tusamee.
Tusamee.
Umeona kazi? Mimi nikamwambiaje zile dawa ameoga nyingi. Sasa leo ndo asilia Onana ndo ule. Sikacheza dakika 45.
Kwa hiyo KMC umeoga dawa nyingi.
Nani? KMC?
Kuliko Simba.
Nani inawezekana nao si wanajua, sio wameona. Wao sisi unatuona hapa, unatuona sisi hapa.
Maana tumetotoa vitu kwenye goli sana leo.
Lakini wao watoto wa mjini. Wao watoto wa mjini wale kama sisi.
Kama nyie.
Kama sisi.
Kama nyie.
Tena bora yani bora hata wale wako town sana. Yaani wale KMC wako town sana, wale Kinondoni. Sisi tuko pale Jangwani. Yaani inawezekana tuko shamba, lakini wale wako center.
City yani.
Kama unavyosikia City ndio wale. Watoto wa KMC.
Bwana mtani
So umempress sana mwenzio. Umempress sana mwenzio. Bwana wewe mzee, wewe unaunga hoja tu, si ndio? Wewe hoja yako inasemaje?
Mimi hoja yangu in short kwenye matokeo kama kwangu ni furaha. Yaani inatufurahisha, tuna enjoy.
Kwa hiyo unapenda huzuni ya ndugu yako, si? Wewe unapenda huzuni kwenye familia ya ndugu yako, si ndio?
Yeye ananitakia mema.
Familia ndugu yetu nani?
Mbona Simba wana noma?
Hawana noma kwenye nini? Upande gani? Yaani in short labda nikwambie hivi, swala la ligi Simba mwendo kaumaliza. Swala la ligi. Labda kama kimataifa.
Mapema sana huu, hata mzunguko wa kwanza hujaisha shekhe, unajua.
Biashara ni asubuhi mjomba. Biashara ni asubuhi.
Jioni.
Sasa kama anasubiria si lini, akitusubiria muda unayesema wewe tunaongeza watu. Yaani sisi sasa hivi tunaongeza watu. Sasa ukishaongeza watu sasa atatuweza? Kama nataka lini aseme kwamba mechi ataka ligi ianze lini? Maana sisi tushaanza. Kama hajaanza aseme kwamba ikifika tarehe ngapi au mwezi wa ngapi tuanze aseme. Yeye aseme lini. Labda wewe unaweza kujua labda lini wanaanza.
Bwana wanaanza ligi lini wenzenu?
Kina nani? Si, ligi inaendelea babu yaze. Wewe na mbona unaambia watu ligi ianze lini?
Yes, ndo kasema kwamba wao bado.
Ngoja
Kuna ugomvi, familia kuna ugomvi.
basi hatugombani. Unataka kupunguza pointi?
Asinipungue. Yeye kasema hivi kwamba hawa Simba inawezekana raundi ya kwanza bado mapema. Nikasema wao wanataka kuanza lini?
Wataoga sana dawa kama mechi ya Wydad.
Waoge.
Wakianza tena ligi wataanza tena kuoga dawa. Hivyo leo wamesahau.
Kwani sasa kwanza hiyo wakioga dawa hii kwamba hii ni ya kimataifa. Kimataifa ndo naoga dawa.
bwana Chama baada ya kuwafanyia makubwa wana Simba leo hawamtaki, wanakuambia Chama hao sio hivi na hivi, ndio maana akasimamishwa. Kwako unachukuliaje hilo swala?
Watu kwenye mpira shukrani hawana. Umeona kazi?
Kabisa.
Kwenye mpira shukrani hawana.
Shukrani hapo.
Sisi kila siku wanatuambia wanamsajili kesho, wanamsajili kesho kutwa, ushanifahamu? Kwenye mpira watu shukrani hawana, ushanifahamu? Japokuwa sawa, mimi naamini kwamba Simba ni kubwa kuliko Chama. Sawa? Ila kitu kikubwa kwamba unaweza kusema ukashukuru pale sehemu alipo Chama alipofanya, si ndio? Na alipoishia kwamba bwana tulikuwa hapa, tumemalizana hapa, si ndio? Kwa hiyo mwisho wa siku sisi bwana tunakutakia kila laheri kama kuna sehemu unapoenda. Lakini hawa wanakuja, hawa mashabiki wanakuja wanatudanganya, umeona? Chama leo anakuja, watu wanamtukana Chama nani, si unajua yani no fair, yani jambo liko hivyo. Unatakiwa mtu yani ukubali kile kitu ambacho unachokifanya. Ushanifahamu? Unajua kuna mshabiki wa mpira alafu kuna mshabiki anakuwa mpuuzi. Washabiki wengi wa mpuuzi ndio wanakuwa kwa hivi. Umeona kazi? Leo mtu Chama anaongelea maneno kibao. Yani Chama kwa Tanzania hii mimi mwenyewe mimi si Yanga, si ndio?
Ndio.
Vile vile. Yani kwamba bwana oya Chama yuko jalalani. Namwambia Gamondi ndio tukamuokote. Vile vile alivyo.
Anakuja kufanya mambo ya.
Umeona kazi? Na atakuja wataongea. Umeona kazi? Lakini mashabiki kutoka na yani yule ni kumkosea heshima. Umeona? Mimi naamini kwamba yule ni player, tena player bado mzuri. Umeona kazi? Kuna vitu vingine ujue mtu hawezi jua. Sawa? Unajua tunabishana, kuna muda unajua tunabishana. Bwana yule Aziz Ki sio vipi? Yule Chama sio vipi? Mwisho wa siku huwezi kujua kwamba Chama kwenye timu yukoje, maisha yake yanaendaje, sio unaelewa kwamba kuna vitu havifurahii, umeona? Lakini leo unakuja unamzungumzia tu ovyo kwamba bwana Chama yuko hivi, hamna. Yani mashabiki wengi wanamkosea heshima Chama.
Wanamkosesha.
Mimi nakwambia kwa soka la Tanzania, sio wa Yanga na wala sio wa Simba. Umeona kazi? Alichokifanya kafanya kitu kikubwa. Sisi wa ubora wetu sio nini umefanya pamoja na yeye. Yani na Tanzania tulikuwa na ubora, si ndio? Na yeye amechangia kwenye ubora wa nchi.
Ubora.
Umeona kazi?
Unamwona Chama akienda kuperform Yanga, akija Yanga mfano.
Chama yani kucheza anacheza kama kwenye timu kwamba kuna muda anaingia Faridi, anaingia labda Morocco, sawa, wanaenda kucheza, si ndio? Kwa nini Chama asicheze?
Kashindwa Chama.
Anaweza akaja akacheza hata kama sipo dakika 90, si ndio? Lakini atacheza. Umeona? Kwenye mpira kuna watu wanapishana, yani huyu anatoka, huyu anaingia, yani iko hivyo. Kuna siku Chama kaanza akacha dakika 90 nzuri, umeona? Unajua sisi watu weusi, lazima nikwambie kwenye mpira tofauti na mzungu. Ndio maana wenzetu wazungu wameendelea kwa sababu kila mchezaji, sawa, ana mtu wa kumjenga, si ndio? Kwamba leo analala naye hivi, saikolojia. Kwa hiyo leo bwana mwalimu yule fulani afanyaje? Sisi kila siku tukiamka, si ndio? Anakuwa Chama yule binadamu, umeona kazi?
Anachoka.
Anachoka, umeona? Kuna siku amki vizuri, umeona? Unajua mna kitu kibaya kama umelala na mkeo afu asubuhi kwamba yani mmefarakana, alafu unabeba begi lako unaenda wapi? Unaenda kambini. Alafu kesho kuna mechi. Kinachotokea ni nini? Umeona? Kwa hiyo kwenye maisha kuna vitu vingine vinakuja.
Huwezi perform.
Sema mashabiki wengi sisi wa mpira tunapenda sana timu zetu kuliko mpira. Umeona kazi? Inafika kipindi
Nasikia Phiri mnamvuta Jangwani, Moses Phiri General.
oh, oya.
Labda
Ngoja kwa.
Waweza akatupiga player.
Wewe upigwe ongea.
Yule player.
Fili mtu. Sasa kwa nini Simba bado namba, unaonaje wewe kama mtani?
Ndo mipira yetu sawa ina vitu vingi ambavyo ukivichunguza, si ndio? Yaani unashangaa kwamba timu ile pale, yani leo Kibu akipiga chenga uwanja mzima watu wananyanyuka, alafu unamuona Fili anakaa benchi. Umeona kazi? Baleke anapata nafasi 4 sawa za kufunga.
Ndio.
Yaani nilimwambia huyu hapa. Baleke anafunga ile, nakumbuka kuna mtu mmoja KMC alikosea, alipasiwa pasi, anafunga mbele yule afungi. Baleke akutana na mpira kwenye box. Nani sijamaliza tu. Baleke anafunga goli la pili. Namuuliza ndugu yangu hapa nilimwambia. Baleke akichukua mpira akiwa anakokota tu. Sawa. Mimi hata baki na Diala mara 5 afungi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine na miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.